Wasafi pale au?
Ah, Wasafi wapi wewe?
Juma, wewe ndo unatafuta michongo dada zetu.
Wewe Wasafi wapi? Eh? Sitapenda olewe. Hao wanakawazini kila siku.
Wewe mbona uko kwenye ndoa?
Mimi ndoa yangu nishacha.
Kashaoa.
Wewe ndo mgeni mjini. Na ndoa ngapi? Moja, ya pili inakuja.
Nimesema kitu kuhusiana na ushindi huu kwenye timu yenu.
Mama Samia eh?
Naona ushindi yani jamani.
Wanaofuata ni Marioo.
Lama.
Yaani atachoka. Yaani ameisha.
Kwanza vibe unalionaje? Maana ni siku ya kwanza.
Vibe kiukweli. Kwanza nataka niseme mimi ni mdhamini katika timu ya Lamata Village FC. Yes, naenda kama mdhamini. Na ofisini kwangu Naidi Fashion tunadhamini. Nimependa vibe ni nzuri. Unajua mimi this is my second time ndo nahudhuria kwenye hizi nani toka wanafanya. Kwa hiyo ninapenda kwanza, mara nyingi saa zingine labda nakuta nina kazi nashindwa kuhudhuria, lakini kiukweli kwanza inaleta watu pamoja, watu ambao hujawahi kukutana nao unawakuta, you guys mna have fun, mna enjoy, lakini pia inabadilisha mawazo, lakini inaleta changamoto, kupeana changamoto. Unajua katika maisha bila kupeana changamoto hauwezi kutoboa. Kwa hiyo yani ninavyokuumiza akili kwamba okay, ngoja nifanye mazoezi ili kusudi nikapambane. Kiukweli sasa hivi Lamata FC ni chama kubwa sana.
Vijana unaonaje? Labda unatamani hata mmoja tu mpenzi wako au maybe.
Hapana.
Mpenzi tena unapenda mapenzi wewe Ramadhani yote hii.
Mpenzi tena wewe.
Umeona wakati mko nje pale.
Mpenzi, yani nimuone tu kwenye mpira nitamani awe mpenzi wangu.
Eti.
Umeona dada yetu Mobetto.
Timu ya Lamata.
Hapana, hapana.
Timu ya Lamata mlikuwa mnamzomea Alikiba pale.
Alikiba tulimsomea.
Eh.
Sisi tulikuwa tunashangilia.
Juma umeona hicho? Juma umeona hicho?
Sisi tulikuwa tunashangilia.
Tulikuwa sisi bwana, sikiliza, kwa sababu Alikiba alitubeza sana. Alisema leo lazima tutolewe. Na ndio maana tulikuwa tunamzomea.
Okay.
Alisema leo tunafungwa. Aliiamini sana ile timu.
Neno moja kwa Marioo, next time si unacheza.
Marioo ni mtoto mdogo sana. Alafu aendelee kukodi, achukue mpaka watu wa ligi kuu. Tunamruhusu. Achukue wachezaji wa ligi kuu. Sisi hivi hivi. Wewe Mogasela.
Okay, neno moja kwa Lamata.
Lamata kaza msuli. Mwanzo. Lete timu uwanjani muda wote, tukimbie kama Simba.
Ali,
Juma
Mdhamini.
unawaambiaje Konde Gang FC maana jana wamemchapa mtu 4.
Sasa vya Konde nimecheza naye Konde mimi jamani sasa hizi.
Ukikutana nao.
Leo nimecheza na Wazalamu na vyombo vya Konde.
Mnakuja mtakutana nao.
Anayefuata ni Marioo. Kwa hiyo ikifika zamu yake nitamzungumzia yeye.
Lakini ilikuwa ni mechi rahisi kwa sababu nyinyi msha qualify.
Timu ya Birthday Boy vipi?
Yaani mna pointi 6 mshaingia ndani ya hatua ya
Mkamwachia.
Sio tukamwacha nani? Asubutu. Yaani hapa anayekuja sisi tunachinja. Uongo? Shemeji.
Ni kweli.
Ngoja Ali, mimi na moja hapa kwa Juma Lokole.
Shemeji alikuwa mbali eh.
Sawa Juma bwana, tumeona kuna kitu umekipost kwenye Instagram yako na kumtagi pale Rushaina, kama kuna kitu fulani hivi ambacho kipo lakini kuzungumza unaogopa. Kuna kitu gani ambacho kimemkuta Rushaina?
Shemeji.
Amesema hakai na umbea.
Nani?
Mwaga.
Nitaandika.
Ni kitu gani?
Jamani.